Kwa nini hawa A-list ya wasanii ambao pia tunawataja mara kwa mara, mfano msanii kama Diamond ndo amekuwa na official bouncers na pia Harmonize amekuwa na official bouncers. Tukiachana na wasanii wengine mara nyingi tunawaonaga labda let's say leo anaweza kaonekana Daxi ama kesho anaweza kaonekana Siri hapa kama tunavyomcheki hapa Siri mjumbe. Kwa nini inakuwa hivi? Ni utaratibu ambao pia umejengeka kwa hao wasanii ama ni watu ambao pia wamewachagua hao ni official? Niliwahi kusikia kuna baadhi ya watu ambao pia wanawachukulieni sana poa, hasa pia kwenye issue ya mtonyo. Unajua nyinyi wakati mwingine mara nyingi watu wakiwaita huwa ni kuna posho kidogo inabidi tuipate kidogo kwenye issue ya malipo. Sometimes wanasema bouncers au bodyguard mara nyingi ukiwaita hata shilingi 20,000 20, 10,000 unaweza kuwalipa per day. Hem, tuiweke hii clear.
Not 20 hamna.
Bei gani sasa Dax, hem funguka.
Na wapo watu wanaomba mpaka 20 wapo, lakini watu tunawakataa, tunawapangusa sana.
Yes, ni aje hapo itakuwa fresh sana. Karibu kwenye exclusive nyingine kupitia Carrymastory TV. E bana, uliwahi kujiuliza hata siku moja kwamba wale washikaji ambao pia mara nyingi wanakaa nyuma ya wasanii wetu wa muziki na pia na baadhi ya mastaa ambao pia mara nyingi huwa wanakuwa nao ambao unawashuhudia hapa, nawazungumzia wale guards au bodyguards. Lakini pia leo ni nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga nao story. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia pengine mimi na wewe huwa tunaviona, lakini pia behind the scene watu vijui. Sasa leo tutapiga story na mwenyekiti wa Mabodigadi Tanzania, namzungumzia Daxi, na mara nyingi huwa anaonekana na mastaa wengi sana, lakini pia yuko na mshikaji wake jamaa anaitwa Siri. Utafahamu pia leo ni nani na vitu vingi sana vya kuzungumza. Mimi naitwa Roger Mastory, behind the camera niko na mshikaji wangu Kevin Charles. Daxi, inakuwaje?
Yeah. E bana, poa Roger, mambo vipi?
Uko fresh?
Kama kawaida.
Niko poa. Niliwahi kusikia kuna baadhi ya watu ambao pia wanawachukulieni sana poa, hasa pia kwenye issue ya mtonyo. Unajua nyinyi wakati mwingine mara nyingi watu wakiwaita huwa ni kuna posho kidogo inabidi tuipate kidogo. Kwenye uongozi kama kiongozi mmeweka vipi? Kuna baadhi ya bouncers wengine pia hata bodyguards wengine wanalalamika kwenye issue ya malipo. Sometimes wanasema bouncers au bodyguard mara nyingi ukiwaita hata shilingi 20,000 20, 10,000 unaweza kuwalipa per day. Hem, tuiweke hii clear.
Tarudi hapo nyuma kidogo ili tuende kwenye umana na hilo swala niliendeleza. Kwamba baada ya kwenda makao makuu kufanya registration, ni viongozi wenyewe walisema bana, inabidi kama kitengo maalum muweze kwenda kusajili kwanza kiwe chama. Japo sisi tunawapitisha kwenye mifumo ya mafunzo na kila kitu, lakini nyinyi sasa tunataka kiwe chama. Ina maana kijitegemee katika mifumo fulani. Kwa hiyo ndio maana tukajirasimisha rasmi kuweza kufanya hizi kazi kwa hawa ma celebrity, wasanii na watu wengine. Maslahi kiukweli ni madogo, lakini sasa kwa akili zetu sisi wengine tuliona kwa nini tufanye tu kibongo bongo. Mimi binafsi nili organize na bouncer, umoja wa mabouncer kutoka Kenya na bodyguards, umoja wa mabouncer na bodyguards kutoka Uganda kama East Africa, lakini pia Zimbabwe. Ni washikaji kabisa ambao tunawasiliana nao na wasanii wetu wanaenda kule wanapokelewa, wanaona kabisa. Lakini pia ni taarifa zinakuwa zinafika bana, Diamond kafika huku bana leo, bana Harmonize kafika huku bana, Nandy au nani, wasanii au watu wengine wakubwa wamefika huku bana leo, tunawapokea. Tunawaambia wapokeeni tu vizuri. Na wao kuna wasanii wao wakija, kwa mfano mimi nilimpokea Spice Diana kutoka Uganda, lakini nilipewa code na watu wa Uganda, security wa Uganda, kwamba oya baba, hemu kaja dada yetu huyo, hakikisha usalama wake umekaa vizuri. Kwa hiyo tunashirikiana, ila nilikuja kukaa nao vizuri kwa njia ya mawasiliano. Wasanii wa Uganda na wasanii wa Kenya wanawajali sana bouncers na bodyguards. Si umenielewa?
Tofauti na wasanii, tofauti na
Tofauti na wasanii wa kibongo. Wasanii wa kibongo wamekuwa na mazoea, story ni nyingi, alafu hela zao zinakuwa za kawaida sana. Tunajaribu kutaka tukae nao tuzungumze basi kwamba sisi wenyewe pia ni watu ambao tunafanya maisha. Si umenielewa? Kwa sababu leo hii msanii mkubwa akitaka kutoka lazima awe na tagi la bouncers. Kwa nini? Hatui kama show tu, lakini tunafanya kazi kweli kweli. Yaani ikitokea lolote mbele tuko tayari kufa sisi, yeye afike. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku yale mazingira yanakuwa ni tunachukuliana poa, kwamba hawa ni watu wa kawaida, ukiwapigia simu moja tu wao wanakuja. Hiyo ni mifumo ya kizamani. Sasa inapelekea mpaka kudharau hata malipo. Wanatupa kiasi ambacho labda na wao wanapewa hivyo kwenye show zao, siwezi kujua, lakini pia inabidi waangalie.
kwa research yako ndogo, labda wewe kwa research yako ndogo ambayo pia umewahi kufanya research, unahisi wanalipwa pesa ndogo?
Wasanii wanapata hela. Wasanii wetu wa Bongo wanapata hela kwa sababu tunaiona mikataba yao. Sasa kama mikataba yao tunaiona inaingia milioni 200, Milioni 50, milioni 60 anakuwa balozi sehemu fulani. Alafu uje umwambie bouncer bana nitakupa 100,000 au 80,000 au 60 70. Bado ni heka heka. Yaani haiendi kabisa katika ile picha. Na wakati mimi ndo nimesimamia ulinzi na usalama wake yeye, kuanzia gari zake, mali na kila kitu. Anapokuwa tunaachana tu akienda kulala. Na kama lingewezekana tungekuwa tuna gadi hata wakilala tuko nje tu tuna gadi.
Nawaambiaje wasanii ambao pia mara nyingi tunasikiaga wanadai kwamba wale bouncers hata 20,000 tu wanakuja. Kuna 10,000 10,000 unaita kama saba, wanakuja wanavimba pale, wanachukua chao, wana
Not 20 hamna.
bei gani sasa Dax mfunguka.
Na wapo watu wanaomba mpaka 20 wapo, lakini watu tunawakataa, tunawapangusa sana. Ya, kwa sababu chama kama chama unapomchukua mtu ambaye amepitia mifumo ya kiweredi, huwa tunauliza kwanza ni kazi gani tunaenda kuifanya. Anakwambia ni place. Place huwa inachukua masaa matatu mawili. Kwa hiyo masaa matatu mawili huwa ni tunachukua I mean 100,000 sio? Ni kama 100,000.
Sasa kwa kila mmoja
Sio umenielewa? Ni kwa kila mmoja, kwa tukiwa sita inatembea 600,000. Nandy aliweza kufanya hivyo. Harmonize pia aliweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kimfumo unaona tulikuwa tunaenda vizuri, lakini wengi wanakuja sasa kwa sababu wanaona wenzao mbona kama wana mabouncer. Ndio wanakuja bana, baba bei yetu ni hii, njoo ofisini. Tukionana naye utasikia bana Sami bana na 20 bana, ndio naanza mchongo. Tufanyaje baba? Sasa mazingira yale 20 mzee, 20 inanisaidia nini? Kwa sababu nikitia mafuta tu ya 10,000, 10,000 naenda kunywa juice na mambo yalivyopanda bei hivi. Kwa hiyo unaona kabisa narudi home hamna kitu chochote. Sasa nini maana yake ya kutoka? Kwa hiyo inakuwa kama nimekuboost tu wewe kwenye mambo yako, lakini yangu je, anaendaje? Nalipa luku, nalipa nini, napata supplement, nafanya mazoezi. Sometimes ndo kama hivyo maji lazima yawepo kama hivyo gym unaona. Kwa hiyo mazingira yanakuwa ni magumu kiukweli kwa hela dogo kulingana na uchumi ulivyokuwa hapo.
ondoka.
Kuna msanii mmoja aligombana na bouncer. Na hiyo mambo ya official.
Ni msanii au mkubwa au
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa. Kwa nini ni sema sijui kiutaratibu, lakini msanii mkubwa.
unaweza kumtaja? Unaweza kumtaja?
Waligombana, ukifuatilia kanuni hapa ilikuwepo mpaka ikaonekana anasema mabouncer ni very cheap. Huyo jamaa alisema akachora kama mimi hivi. Wake nao wakionaga wamegusa vinani kidogo, nao wanataka wachole chole waonekane vipi. Kwa hiyo mazingira yale, yule bwana alisema bouncer ni very cheap, unamchukua hata kwa kiasi kadhaa, kwa sababu yule demu gani yule aliandaa kama birthday akambebesha bouncer keki.
Ilikuwa ni Irene Uwoya ile.
Not Irene Uwoya.
Irene Uwoya ile.
Mimi sina nani huyu. Aliingilia huyu chokochoko, alikuja kuzileta Nay wa Mitego. Lazima acha niseme tu. Nay wa Mitego ndo akaanza bouncer ni very cheap. Waliingilia watu wengi sana pale. Mpaka ikawa ugomvi na kina Dudu Baya waachie uhuru si nini nini vitu kama vile. Yule dada naye alichukua watu ambao sio wenye mifumo ya kiweledi. Mwisho wa siku hawajui hata kazi yao kwa msanii au yo celebrate. Mwisho wa siku wamebeba makeki, wameyafikisha pale kama wahudumu. Inakuja hiyo taswira inaonekana kwetu sisi. Sasa wale ndio wanaopewaga 10,000, 5,000 kwa sababu hawajui wanachokifanya. Na zamani mabouncer walikuwa wanaitwa sehemu wanapewa kazi. Yaani bora umpe hata anapewa hata sigara bana, utavuta basi spoti mbili hizo. Nipo hapa round. Kwa bodi inakula sigara kwa sababu ndio kile vichake. Lakini akivuta sigara kabla show haijaisha unategemea ameondoka na simu ngapi za wateja pale. Ndio maana unaona kwenye mafiesta hawa ilikuwa inatokea sometime mara bati zimeshuka watu wamepenya. Unakuta ni mchongo tu bana, nyie mko 10, mmeshanitia 2,000 mbili hapa. Bati yenyewe napitia hii mpite hapa. Alafu napotea. Yaani anavunja alafu yeye anapotea. Kwa hiyo mharibifu anakuwa ni yule yule. Haina tofauti na mlinzi unayemlipa 150,000 anaenda kulinda lindo la milioni 15. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi wenyewe au mabosi wenyewe wanaotoa kazi inabidi waelewe kwamba huyu natakiwa nimlipe kiasi gani ili mimi niwe na amani zaidi, nisije nikamlalamikia baadaye.
Sasa na utaratibu ukoje sana sana mara nyingi mchukuliwa kwenye kufanya kazi?
Mfumo wa malipo.
Tuanzie kwanza kwenye hii hapa, afu kwenye malipo tutaenda. Huwa mnafanyaje mnavyoenda kufanya kazi na hasa pia mastaa wetu wa Bongo? Tumeona pia juzi kati kuna bouncer wa Maua Sama alibebeshwa,
Yule sio bouncer.
sio bouncer.
Yule sio, ni bouncer yule. Wewe unamuona ni bouncer?
Na
Anaweza kuwa na try hata kama hii hapa mzee wangu. Hawezi.
tulimuona pia akambeba Maua.
Ni mtu fulani amekaa, unaweza kusema ni afisa wa SACCOS au wapi. Si umenielewa? Kwa hiyo Maua Sama ni mmoja kati ya watu wanaochukua watu ambao hawana mifumo ya kiweledi. Ndio maana anampakia kwenye matoroli, anampakia, lakini hatuwezi kuingilia uhuru wao. Unajua nchi Imempa nafasi ya mtu kufanya kitu anachojisikia. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia, lakini sasa katika system hiyo ni bora aende kwa sifa nyingine, sio mlinzi, sio bouncer, asitaje hivyo. Ataje tu kwamba ni mshikaji wake, labda mume wake namba 2 au vipi, ili waweze kufanya mambo yao, kwa sababu hajawahi kuonekana kwenye kikao chochote.
Chama kimtambui yule.
Wale mjumbe
Ulichukuliaje ile au tumuulize mwanetu Siri. Siri, uliona ile clip?
Ndio.
Ulichukuliaje baada ya kumuona bouncer kama huyo?
Ndio kwanza vibaya ni kwamba katuaibisha si boss kama sisi, unaona. Yaani clip ambayo ya kijinga kabisa, unaona. Kwa hiyo mwetu katuaibisha sana.
Mwenyekiti, ulichukuliaje wewe?
Alafu sasa yule pale sio bouncer.
ile yule sio bouncer. Yawezekana kabeba msukuma toroli kwa sababu ana hate, ana urefu, hana mafunzo. Kiasi kwamba mimi kama mimi binafsi, yani namkuta Maua Sama na shida naye, yuko na yule. Bwana anapita naye tu Maua Sama, tena anambeba begani na yule mtu afanye chochote. Si umenielewa? Kwa hiyo vitu inatakiwa waviangalie sana katika mfumo. Ndio inakuja kwenye malipo ya kijinga au sasa ndio wanakuja kuchafua. Lakini chama kama chama na kanuni na utaratibu wa malipo na maslahi.
Tuende kwenye malipo.
Na ndio maana unaona tuna gain. Kwa hiyo ukishaona watu wanakuwa na mabai kama haya, wako hivi, sio watu wadogo. Mwili ni pesa mzee. Yaani huwezi kuwa na mwili mkubwa kama hujatumia gharama. Umenielewa? Kwa sababu kuna chakula, kuna muda wa kupumzika ili uwe fiti. Ndio maana tunavutia. Na nikupe siri moja leo, sisemi kwa ubaya kwa wasanii wasinifikirie vibaya, lakini moja ya vitu ambavyo vinawapa nafasi kubwa ni ile guard, kwa sababu tukipita tukiwa wengi tumeonekana, ndio inaleta mshangao zaidi kwamba bwana unaona wale majamaa. Sio unamuona msanii kama unabisha sasa hivi msanii yoyote atoke bila bouncers akatize Kariakoo uone kama kuna issue, watu hawashtuki. Lakini sisi tunaleta kitu fulani tafaruku. Kuna nini leo? Yaani tukiongozana hata watu watatu hapa sisi sasa hivi tutoke nje tupite tu, lazima hawa jamaa vipi? Hawa jamaa vipi? Kwa hiyo hiyo kitu ndo wasanii wametake advantage sana kwamba tukiwa na hawa kuna kitu kipo. Sasa kama wanaelewa hiyo thamani, wajaribu basi kutufikiria kwenye swala la malipo vizuri. Sisi tumepanga, lakini asilimia kubwa ya wasanii hao wengi wanaomba, wanapiga simu, bana tusaidiane bana, wewe ni mshikaji wetu, tafutie vijana 10 au 6 au 7, mimi nitalipa kiasi kadhaa bwana. Kwa hiyo hawazidi kwenye kiasi fulani hivi, hawazidigi.
Kwa nini hawa A-list ya wasanii ambao pia tunawataja mara kwa mara, mfano msanii kama Diamond ndo amekuwa na official bouncers na pia Harmonize amekuwa na official bouncers. Tukiachana na wasanii wengine mara nyingi tunawaonaga labda let's say leo anaweza kaonekana Daxi ama kesho anaweza kaonekana Siri hapa kama tunavyomcheki hapa Siri mjumbe. Kwa nini inakuwa hivi? Ni utaratibu ambao pia umejengeka kwa hao wasanii ama ni watu ambao pia wamewachagua hao ni official?
Wale wanachohitaji ni ulinzi. Wanachohitaji ni ulinzi. Haijalishi ni nani ni nani, kwa sababu unapomuona yuko pale bouncer, ina maana anahakikisha ulinzi wa ule bwana umekaa sawa. Sasa ni yule tu kiongozi wa wale mabouncer pale ndo anaweza akatoa riziki vipi kwa mabouncer wengine kwamba leo hawa, kesho hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Lakini mimi nilishakaa nao kikao nikawaambia kabisa. Niliwaambia bwana, riziki tupeane. Leo wameenda hawa, kesho wamekwenda hawa, kesho kutwa hawa. Hiyo keki ya taifa tuigawane gawane yote, tuishi kuepusha wimbi la vibaka, kwa sababu kama mtu apewi kazi, apewi kazi, apewi kazi, kuna shida. Ya, mdogo wangu Onesmo nafikiri ndio yuko hivyo, labda anaweza kuwa na watu wake amejitengezea kategori yake mpaka inakuwa ni shida kidogo, na hatuwezi kumuingilia kwa sababu anahitaji vile, kwa sababu na pia na wengine hawajapitia kwenye mafunzo, hawapo. Si umenielewa?
Wapo pia wanafanya kazi na Onesmo.
Wamo humo hawajapitia kabisa.
Sasa kama mwenyekiti wewe uko tayari vitu viende hivi?
Sheria ipo inafuata, na ndio maana tutaanza rasmi. Nilisema juzi kwenye press moja kwamba tutaingia kwenye mfumo wa msako tu msako, kukagua watu ambao hawana mifumo ya kiweredi, wanaofanya kazi kiholela, tuwatoe ili waingie watu wenye mifumo ya kiholela ya kiweredi, kuepusha hayo matatizo ya kuona kuna bouncer aliwahi kwenda kukodiwa akaua, sasa hivi tunamuona kwa Diamond. Kuna bouncer aliwahi kwenda kukodiwa akaiba akaenda kufanya kazi kwa Harmonize. Kuna bouncer aliwahi kwenda kukodiwa afanye uhalifu, yani aende tofauti na mazingira ya kiutendaji. Ile kitu tunataka tuisafishe, na sio kwao tu, hadi kwenye hizi club. Kwa sababu linapotokeaga jambo ndo unakuta mtu wa club anakuambia bana, baba unamfahamu, kuna bouncer fulani mweupe mweupe hivi, au labda mweusi mweusi hivi, ana meno kidogo yako hivi, alikuwa kwangu hapa lakini kaiba simu za watu kakimbia. Sasa mimi nakuwa simjui ni nani.
Lakini kwa nini wakati mnaanza kupeana ajira hamkuweza kufuata utaratibu? Umeona tatizo linakuja hapo. Kwa hiyo ni mifumo ambayo kidogo ni changamoto. Hao watu ambao wanafanya wamekuwa ni maofisho kwa Harmonize na kwa nani, mimi naona ni sawa sometimes, kwa sababu inabidi tu azoee watu wake anawajua, kuepusha mazingira mengine. Lakini pia tunafanyaje katika upande wa maslahi? Na ukiona mtu ameng'ang'ania kwamba hawa hawa kila siku, basi ujue wale wanapigwa.
Unamaanisha nini?
Labda kinatoka kiasi ambacho ofisi inaweza isijue, alafu pia wakawa wanakatakatwa na huyo mtu anayesimamia kwenye malipo yao anaowaita. Kwa sababu mimi napata kazi ile unakuita wewe ndugu yangu, kwa sababu tu nakuona una kabega na ndugu yangu na ndugu yangu wengine watu sita, nimeambiwa lete sita na kupelekeni nyinyi kwa sababu na maslahi. Lakini hampo kabisa kwenye mfumo. Yaani nyinyi ni malaia kabisa. Ila tu nitawapanga bana, leo mtakula zile shine gadi au mtakula suti na nini, bosi hatajua. Kikubwa mkaze tu moyo wa bishi. Sio, umenielewa hiyo kitu? Sasa wewe kama nani unaona yes leo nina vipande. Kumbe kikinuka pale tena na raia mmoja tu. Na ameshatokea kibao hata kwa huyo Mondi Mwanza yalitokea. Unaona, yani ni noma, yani ni kosa kubwa sana. Mtu anatoka kule anakufikia wewe na kuna security.
Na mimi hilo swali pia bora umenikumbusha. Utaratibu waga ukoje? Tuna pia baadhi ya mashabiki labda lesi wengine sio hata mashabiki rafiki. Mtu anaweza kaja sawa, kuna ile mashabiki anaweza kuwa ni shabiki upendo, anampenda msanii. Kuna mwingine anaweza kama amekurupuka from nowhere akamfuata sijini msanii, na same time pia kuna bodyguard pale. Kazi zinakuwa zinafanyikaje pale? Ama wasanii ndio wanakuwa wanawaambia bana, nyie leo na jambo langu, atakuja shabiki mmoja mtamwacha, atanidandia pale, mradi tu ni trendi. Au hiyo ina maana gani?
Wasanii mimi ishanitokea siku moja. Na hiyo nimeiona kwa watu. Na wasanii wenyewe kama wateja wetu sisi. Unajua wasanii ni wateja wetu sisi. Ilinitokea kwa huyu nani, binti Kigoma. Sio muita binti Kigoma, mfahamu yule. Yule mwanamke ni mawenge. Mimi nilikuwa simjui. Tumealikwa kwenye place moja, tulikuwa na hao ma celebrity wana biashara zao. Buguruni. Sasa yule mwanamke nikashangaa kaja tu pale anasema wewe ni bwanangu, tumezaa wote. Sijui ni nini eka eka. Nikaona huyu ataleta shida hapa. Nikambeba. Niliuliza kwanza mnamjua? Maki sijekaa tunatuka mambo yenu ya maisha mmeyaleta tena kwenye hii mambo hapa. Na sisi hatutaki kuangalia hichi kitu. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikusanya yule mwanamke, clip nitakutumia. Nikapeleka nje. Kiukweli nenda nikamkusanya, yani nilimfinya kiutaalamu kidogo. Oh, unaniua, unaniua. Nikamwambia sasa unakujaje pale? Siku nyingine utapigwa afu sio kitu, kwa sababu pale kuna mali za watu. Oh, mimi nimezaa naye yule. Dakika mbili nyingi anakuja kuniambia lakini ni mchongo. Waliniita tu pale ili tuchangamshe mambo. Sasa tuchangamshe mambo ingekuwa kama na mimi na hasira sina kupiga punch wewe na ua. Sasa kwa nini upigwe uawe kwa ajili ya michongo michongo ya kijinga ambayo haina msingi? Kwa hiyo hiyo issue tuliikataa. Kwa hiyo issue nyingine inakuja, wasanii hawa hawa tunakaa tunakubaliana bana, tunaondoka. Tunakwenda kwenye eneo la tukio. Tukifika pale tumeshakubaliana kabisa, mimi sitaki uguswe na mtu yoyote. Yoyote yule. Kwa hiyo tukifika pale anakuambia huyo huyo mwache, huyo huyo mwache mwanangu huyo. Lakini kisheria sio safi. Ingekuwa ni hivyo basi msafara wa rais ungekuwa unasimama kila kona, anashuka anasalimiana na watu. Lakini unaonaga jamaa wakali wakikaa pale juu. Yaani wewe huwe unafahamiana naye, shangazi yako, mjomba wako, mtakutana naye huko kwenye simu zenu. Kwenye kazi hii hatutaki kabisa mambo ya ajabu ajabu, hatutaki chawa, hatutaki nini. Kazi kazi. Ndio utaratibu. Sasa wao sometimes wanakosea. Tumeenda leaders. Nilikuwa na bosi wangu Manara, tunafanya kazi pale. Kumbe yupo kwenye group moja, sijui ni Bongo Movie, sijui ni group gani, wamo humo wanawasiliana. Sisi hatujui, maskini ya Mungu, tunaangalia kazi yetu. Yule mwanamke kaja, sasa hatujui kama una balaa, una bomu. Kwa hiyo nilichofanya nilimkusanya yule. Ikawa kelele, nikakusanya, nikaenda nikatupa uwanjani pale, nikatupa kule, afu nikamwambia sitaki nikuone maeneo haya. Huyo aje anakwambia tuko naye kwenye group bwana, sema lakini mlivyomfinya itakuwa dawa ameipata. Si umenielewa kitu? Sasa unaona kumbe mnajuana, afu tena unaleta michongo kama hii. Yaani hapa haitaki kujuana kwenye kazi yetu sisi, kwa sababu sisi hatupo kishoo, tupo kikazi. Yaani mtu akizingua kama rais alivyosema, tunazinguana.
Huwa mnafanyaje mnavyoenda kufanya kazi na hasa pia mastaa wetu wa Bongo? Tumeona pia juzi kati kuna bouncer wa Maua Sama alibebeshwa, sio bouncer.
Yule sio ni bouncer yule, wewe unamuona ni bouncer? Anaweza kuwa na try hata kama hii hapa mzee wangu. Hawezi.
Tulimuona pia akambeba Maua.
Ni mtu fulani amekaa, unaweza kusema ni afisa wa SACCOS.
Au wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo Maua Sama ni mmoja kati ya watu wanaochukua watu ambao hawana mifumo ya kiweledi. Ndio maana anampakia kwenye matololi, anampakia, lakini hatuwezi kuingilia uhuru wao. Unajua nchi imempa nafasi ya mtu kufanya kitu anachojisikia. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia, lakini sasa katika system hiyo ni bora aende kwa sifa nyingine, sio mlinzi, sio bouncer, asitaje hivyo. Ataje tu kwamba ni mshikaji wake, labda mume wake namba 2 au vipi, ili waweze kufanya mambo yao, kwa sababu hajawahi kuonekana kwenye kikao chochote.
Chama kimtambui yule.
Mjumbe wa
Ulichukuliaje ile au tumuulize mwanetu Siri. Siri, uliona ile clip?
Ndio.
Ulichukuliaje baada ya kumuona bouncer kama huyo?
Ndio kwanza vibaya ni kwamba katuaibisha si boss kama sisi, unaona. Yaani clip ambayo ya kijinga kabisa. Unaona. Kwa hiyo mwana tukatuaibisha sana.
Mwenyekiti, ulichukuliaje wewe?
Alafu sasa yule pale sio bouncer.
ile yule sio bouncer. Yawezekana kabeba msukuma toroli kwa sababu ana